Kwa hiyo mwananchi anakutana na mtu huko anamwambia bana, mimi ni wakili naweza kusimamia kesi yako, anachukua anamlipa fedha, lakini kumbe huyu mtu sio wakili. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu pia kwa wananchi kujiridhisha kwamba huyu anayeshughulika naye ni wakili kweli. Kwa hiyo kuna mfumo kupitia haki, najua sasa hivi watu wengi wana hizi simu janja. Kuna mfumo ambao anaweza akatambua huyu ni wakili ambaye anaruhusiwa kufanya shughuli za kiwakili au sio. Inawezekana ni wakili ameandikishwa, lakini inawezekana pia haruhusiwi kufanya shughuli za kiwakili, au inawezekana huyu mtu sio wakili kabisa, lakini anajitambulisha kama wakili. Kwa hiyo ukikutana na mtu wa namna hiyo ni vizuri akajiridhisha kupitia mfumo, anaandika tu Google mjue wakili. Kuna mfumo wa kimahakama, ataona, ataingiza jina la huyo mtu, itamuonyesha pale kama huyu mtu anaruhusiwa kufanya shughuli za kiwakili, itamuonyesha. Kama haruhusiwi, basi huyo mtu ni wa kumwepuka, au kama sio miongoni mwa mawakili, basi atoe taarifa, anaweza akatoa taarifa polisi, maana hilo ni kosa la jinai, au akatupatia taarifa sisi viongozi, tunachukua hatua dhidi ya watu kama hao, maana madhara yake ni makubwa. Inaweza ikapelekea mtu amehusika kwenye kesi na mwenendo mzima wa shauri ukafutwa na ukamsababishia huyu mtu ambaye hata alikuwa na haki akapoteza haki yake ya msingi.